Kwani unataka nini mama? Unataka nini hapa?
Mama Hadija, mimi ni mwanamke mwenzio, naomba unisikilize kwanza, naomba unisikilize kwanza.
Nishakujua sitaki. Kwa nini? Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Mama Hadija, kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea, naomba unisamehe, ninakuomba unisamehe, tukae chini tuyaongee, naomba unisamehe.
Ah ah. Ah ah. Unataka nini? Ah, usisogee huku. Usisogee huku.
Sawa, mimi si
Okay, mambo vipi ndio mfuatiliaji wa chaneli yetu? Tuko katika eneo hili bwana, ni eneo lile lile lenye visa na mikasa, as you know bwana. Hawa watu mbele yetu sio poa kabisa. Unamfahamu hapo mbele Mama Hadija? Ni mama ambaye alikuwa na skendo kadha wa kadha, akapitia hizo ishu za kwa waganga wa kienyeji, ishu za kishirikina na hivyo, lakini Mama Hasani pale, mama ambaye alishawahi kuwa Freemason na amefanya michakato mbalimbali kule Freemason. As you know, hawa watu walikuwa pamoja nyuma kabisa, na Mama Hadija ndio alimpeleka mwenzie katika imani za kishirikina kule Mwanalumango, baadaye wakakimbilia Ngende kwa ajili ya uchawi, kuanga makabulini. Baadaye Mama Hadija wakaachana na Mama Hasani mara baada ya Mama Hasani kutorokea huko kwa ajili ya kutafuta mtonyo, na waligombana kabisa, and this time wako pamoja. Hatuelewi nini ambacho kimewakutanisha hapa. Hebu nikuombe twende pamoja mpaka mwisho, lakini jambo la msingi fanya kusubscribe kwanza hapo. Bonyeza alama nyekundu subscribe, like, share na kutana notification. Fuatilia video hii mpaka mwisho, utapata kuelewa nini ambacho kimefanyika na mama hawa. Mama zangu, habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima kabisa.
Mama Hadija, mbona kama hivyo tu? Shida nini?
Safi.
Mama Hasani, vipi bwana?
Namshukuru Mungu.
Leo namjua Mungu tena.
Kwani usimjue Mungu?
Ujue mimi sielewi, nyie bwana mlikosana muda mrefu sana na mligombana, afu Mama Hasani kama ulimtupia maneno ya laana sana rafiki yako huyu Mama Hadija, afu sasa hivi umekuja tena. Kuna nini hapa?
Wagombanao wanapatana, wagombanao wanapatana, kwa nini wasipatane?
Kwamba mmeshapatana, mmekuja kupika uchawi.
Hapana, nimekuja tu kwa mambo yangu.
Mambo gani?
Nimekuja kumwomba udugu wangu msamaha.
Udugu wako ndo huyu. Mimi sina imani kama huyu ni udugu wako bwana.
Hadija, nimekuja kumwomba msamaha ndugu yangu, nisamehe kwa yale yote niliyomkosea.
Udugu wake?
Na kama nilimkosea basi anisamehe tu ili tuendelee kama kawaida.
Udugu we? Mama Hadija. Mama yake Hadija.
Samehe Mama Hadija.
Mama Hadija udugu.
Samehe ndugu yangu.
Haya mambo ndo nayasikia leo ni mapya.
Mapya kwa nini?
Huyu mama leo kuja kuniomba mimi msamaha.
Yeah.
Hivi kweli kabisa?
Mama Hadija, naomba
Kwa iliyopitia huyu dada leo nifanyia mimi leo hii.
unisamehe ndugu yangu. Mimi
Leo anakuja kuniomba mimi msamaha. Kweli jamani?
nina matatizo.
Kakufanyaje kwani rafiki yangu mama yake Hadija?
Yaani huyu mama bwana, yaani hata sitaki kuongea mengi sana kwa sababu bwana huyu mama alimchezea vitu vingi sana. Sasa hata ananiomba msamaha, anataka nini sasa?
Nataka msameane.
Mama Hadija, naomba unisamehe na unisikilize.
Ili iweje sasa? Yaani huo msamaha ili iweje jamani?
Nimekuja hadi hapa nyumbani kwako, nimetoka kwangu, nimekuja kwako. Nimekuja kukuomba. Hivi wewe huwezi ukajiuliza kwamba mtu anatoka nyumbani kwake na anakuja kuja hadi nyumbani kwako kukuomba msamaha?
Labda una jambo lako.
Ni mangapi? Ni mengi yamenikuta, yamenikumba, ndio maana nimekuja hapa kwako. Mama Hadija, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamee, nisamee Mama Hadija, na unisikilize kwanza.
Nikusikilize nini sasa?
Uniulize ni kitu gani kilichokuleta kwangu. Usiwe mkali. Mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Mama yake Hadija.
Ni mengi tumefanya. Leo hii kwa nini unikatae? Naomba unisikilize kwanza kama mwanamke mwenzio.
Mungu wangu.
Huwezi jua amenikuta mangapi Mama Hadija mpaka kuja kwako, na msaada mkubwa labda ni wewe.
Yaani
Naomba unisikilize.
mimi msaada mkubwa sina. Yaani sasa hivi mimi nikusikilize nini sasa?
Naomba basi nisikilize Mama Hadija.
Wewe unataka nikusikilize nini?
Basi nisikilize ili nikwambie ambacho kilichonileta na unisamehe.
Siwezi kukusikiliza bwana. Kwa sababu mwenyewe nina matatizo yangu mengi tu yalonikumba. Kwa hiyo mimi siwezi kukusikiliza kwako.
Na matatizo yako kama ninaweza kukusaidia pia naweza nikakusaidia kama yanawezekana kusaidiana. Na mimi nisikilize ili tusaidiane. Wewe una matatizo na mimi na matatizo.
Wewe umekuja kuomba msamaha, umekuja kunini kujua mambo yako.
Ndio hapo kwenye msamaha, mtu hawezi kuja kuomba msamaha kama hana tatizo. Ina maana nina tatizo ndo nakuja na kuomba msamaha.
Sasa Mama Hadija, sisi ndio tumemleta hapa huyu. Naomba basi kwa heshima yako basi. Afu kwa sababu mimi tunaheshimiana na kuomba tu. Msikilize, labda pengine ana nini cha kuongea. Masani.
Labda naweza nikamsikiliza aongee hicho kitu chake anachokitaka. Nimsikilize aongee. Kama nitaweza kumsaidia, sitoweza ataondoka tu.
Masani, unamwomba msamaha, kuna nini huko huko ulikotoka huko nini?
Mimi Hadija nina matatizo.
Yamekukutaje?
Tena na matatizo makubwa sana. Tangu nilivyoingia kwenye kile chama cha Freemason, Hadija nina misukosuko mingi sana. Kama unavyojua, mara mijoka, mara minini. Sasa hivi hata ndani kwangu napaona kama kituo cha polisi. Yaani ninapigwa usiku, ninafanywa mambo ambayo sio mazuri. Kilichonileta hapa ndugu yangu, kama rafiki yangu wa zamani na tumetoka mbali mimi na wewe, naomba unisaidie basi unipeleke hata kule Ngende.
Mimi siku hizi nimekuwa mwokovu. Hayo mambo hata sina.
Mama Hadija, naomba nisaidie Mama Hadija. Nitakufa mwenzio, naomba unisaidie, nitateketeza familia yangu Mama Hadija, naomba unisaidie mwenzio.
Mimi ni mwokovu.
Nisaidie Mama Hadija, wewe ni mwanamke mwenzangu.
Unajua
Mama Hadija, naomba nisaidie, naomba unisaidie, hata kama upo na Mungu, naomba tu nisaidie, nipeleke tu. Mama Hadija, sasa hivi mimi yani kila siku mimi ni mauzauza nyumbani kwangu.
Ona Mama Hadija, huko Ngende anako kusemea kuna nini kwani?
anataka nirudishe mimi nilikotoka.
Wapi ulikotoka?
Nilikotoka huko katika misukosuko ya Mwanalumango mimi leo hii.
Mwanalumango?
Jamani, mimi sasa hivi mwokovu.
Kuna nini sasa hatujaelewa? Mimi sijaelewa kwa kweli. Wewe niambie kuna nini huko?
Huko ni mambo tu yetu yale ya zamani yaliyopita ya kishirikina.
Ya uchawi. Yaani Mama Hasani unatoka kwenye uchawi unataka upelekwe kwenye uchawi tena. Vipi? Si uende hata kanisani?
Ndiyo ili hapana, mimi makanisani nimeenda sana, sijapata hata huo msaada. Mimi nataka tu anipeleke kule kule.
Mimi bora nimeenda kanisani.
Inawezekana kule kuna masharti ambayo nimekosea kipindi kile cha kwanza. Ndio maana labda ninapata misukosuko kama hii. Mimi ninachomuomba tu anipeleke tu kule.
Mtangazaji kwenda anashindwa yeye mwenyewe nini kwenda. Mpaka anizalimishe mimi jamani.
Mimi
Mimi mwenyewe kule nishatoka, sasa hivi mimi ni mwokovu na misukosuko wangu kibao kanisani.
Hadija, naomba unisaidie.
Twende kanisani kwangu nilikopona.
Hapana Hadija, naomba unisaidie. Nakuomba sana.
Kanisani kwangu mimi ni pambe tu.
Naomba tu unisaidie Mama Hadija. Mwanamke mwenzio mimi nitaumbuka Mama Hadija. Hivi unataka kweli mimi niumbuke? Nitazalilika mwanamke mwenzio. Nisaidie, nipeleke tu Mama Hadija.
Nakupelekaje jamani?
Sasa unajua kuna mambo mengi sana ambayo yananifikirisha sana ninapofikiria kuhusiana na hizi issue za kishirikina na kuhusiana na hizi issue za kuweza kumwamini Mungu wa kweli. Mama Hadija design kama anasema anamwamini Mungu wa kweli, na Mama Hasani hutaki kwenda kumwamini Mungu wa kweli. Hebu nikuulize vitu kidogo sana Mama Hasani. Unaamini zaidi katika ushirikina?
Naamini kote kote.
Unaamini sana katika ushirikina eh?
Usitapetape wewe, sema unakuamini.
Unaamini katika ushirikina?
Naamini katika ushirikina ndio.
Na ulishawahi kuwa mchawi?
Sana.
Na uchawi ambao ulishawahi kuumiliki, ulishawahi kukusaidia?
Haujawahi kunisaidia, si ndio maana naona najutia sasa hivi.
Kama unajutia, kwa nini unataka tena kurudi kwenye issue za kichawi tena?
Kule kuna mambo ambayo tutakuwa mimi nilikosea, ndio maana nataka kwanza nirudi.